Barabarani kuna mengi, lakini yanayoumiza ni ajali zinazopoteza ndugu na jamaa zetu.
Katika kipindi cha kuanzia mwezi Januari mpaka Disemba 2023 zilitokea zaidi ya ajali 1640 na kusababisha vifo zaidi ya 1550.
Kwa mujibu wa wadau wa afya, wengi hupoteza maisha kwa kukosa msaada wa haraka.
Katika wagonjwa wengi ambao wamepelekwa kitengo cha emergency pale Bugando na hospitali ya Sekou Toure, inaonekana kwamba asilimia 87 ya watu ambao walifariki pale ni kwa sababu tu walikosa huduma ya kwanza, na ndio maana ikapelekea vifo vyao pale, kwa wale ambao ni wahanga wa ajali za barabarani.
Taasisi ya Tanzania Rural Health Movement TRHM ikaja na mpango mahususi wa kuwanusuru majeruhi kwa kutoa mafunzo kwa madereva bodaboda.
Mara 40, tutampa hewa mara mbili.
Jamii imekuwa na mtazamo tofauti kidogo juu ya bodaboda, kwamba bodaboda ni wasumbufu, bodaboda ni watoa ajali, ni wasababisha ajali, bodaboda ndio kozi ya ajali zote na matatizo yote ambayo yanatokea barabarani. Kwa hiyo hata wakati mwingine wanapopata ajali unakuta saa nyingine wanakosa pia kupata msaada hata kwa ajali iliyosababishwa. Sisi tukaona tuanze kuwatumia wao kwa kuwapa elimu, sio tu ya huduma ya kwanza, huwa pia tunatoa elimu za masuala ya usalama barabarani na tunawaalika hata polisi wa usalama barabarani kuja kuwafanyia hayo mafunzo.
Na tayari waendesha bodaboda 138 wanatoa huduma sasa.
Nimekuwa nikisaidia watu njiani waliopata shida, waliovunjika miguu, waliopata majeraha mbalimbali, hata wanaojifungua pia njiani. Kwa kweli jamii imepokea kwa hii huduma inaipokea vizuri, na mara nyingi tumekuwa tukitafutwa popote pale tulipo, hata kama tuko wapi.
Ndani ya mwaka huu tunatarajia kutrain watoa huduma wengine 50. Tunaanza na watoa huduma 25, lakini na mwishoni mwa mwaka tutatrain tena watoa huduma wengine 25. Kwa ndani ya mwaka huu tutaongeza watoa huduma wengine 50.
Baadhi waliopata nafasi kwenye mpango wanasema kipere kimepata mkunaji.
Kazi tunayofanya sisi ni kazi ya bodaboda. Kwa hiyo ni kazi ambayo ina matukio mengi sana ya ajali, na mara nyingi tumekuwa na zile huduma za kiutamaduni. Niseme tu nimeshukuru kwa sababu tunapata huduma, tunapata mafunzo ya huduma ya kwanza ya kitaalamu.
Tutaendelea kulindana sisi wenyewe tukapata huduma tunapopata ajali, sawa, tunaanza kuhudumiana sisi kwa sisi kabla ya kufika kwenye hospitali.
Ni mradi unaofanya kazi katika wilaya za Ilemela na Nyamagana kwa kuanzia. Kutoka hapa jijini Mwanza, naitwa Innocent Aloyce wa Azam News.